Ebana, mapema leo kupitia katika WhatsApp status ya mtu mzima Harmonize ameweza kuposti issue fulani ambayo imeweza kwenda viral sana. Harmonize kupitia katika WhatsApp status ameandika "I love Kajala" na akaweka emoji za kulilia penzi la mwanadada Kajala. Na najua unapenda kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho Harmonize amekifanya juu ya mdada ambaye amechora tattoo yake au ameandika jina lake la Harmonize kifuani mwake, na huyo mdada Harmonize ameweza kumfanyia kitu kikubwa. Lakini hivyo hivyo inabidi ufahamu kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kutrend this time around. Harmonize akiwa Zanzibar anazidi kufanya vitu vingi. Sasa kabla sija kupeleka mbali, kama nilivyokuahidi kwamba inabidi nikwambie ni kitu gani ambacho Harmonize amekifanya juu ya mdada ambaye amechora tattoo yake. Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize mapema hii leo ameposti picha ya mwanadada ambaye ninavyotazama watu wengi wamemtag kwamba anaitwa Ochibeb TZ. Baada ya kupita katika ukurasa wake wa Instagram ambao una zaidi ya followers milioni 6.6, amesindikiza na caption ambayo nataka nikusogeze nayo this time around. Harmonize ameandika "I'm taking her to my tour", akaweka emoji za love, akasema Mwanza, Kahama and Shinyanga, please tag the queen. Sasa Harmonize ndio kitu ambacho amekifanya mapema hii leo. Baada ya kuwa ameposti picha ya mdada huyo, watu wengi wameweza kudropisha comment zao kwenye comment section ya mtu mzima Harmonize. Kwa mfano, mtu ambaye anafahamika kama Smack Mchenga akasema unataka kujipoza machungu nyauba wewe. Hebu achana na dada yangu msio. Alafu huyu mwingine akasema mama Saka alichola na piko dada yangu, leo unaenda kujikita ya kweli. Huyu mwingine kaja akasema tembo for everybody. Lakini huyu mwingine akasema ndio kashalia hivyo. Ngao Anthony kaweka emoji za fire. Official DJ kasema Kisiga noma. Lema TZ kasema ha ha ha, akawa ametag Otbeb akasema ndo huyo. Lakini Outafashiona kaweka emoji za kukubali. David Ivan kaweka emoji za strong. Lakini inabidi ufahamu Kalanja Dominic kasema stop posting my girlfriend, akawa ameweka emoji za kulia, akasema tutakosana bure jeshi, akamtag Harmonize TZ. Lakini mwingine kaweka emoji za fire, Official DJ Kisiga kaweka emoji za fire, lakini DJ Flick K kaweka emoji ya fire pia. Katala Update akasema tembo bado upo Zenji, akawa amemtag Harmonize. Na post hiyo Harmonize mpaka nazama mitamboni ilikuwa imepata zaidi ya likes 308 na ilikuwa imemaliza dakika 2 katika mtandao wa Instagram. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around Harmonize anazidi kufanya poa kimziki. Ni kivipi anazidi kufanya poa? Ngoma yake ambayo inafahamika kama Anajikosha, ngoma ambayo imepanda wiki mbili zilizopita katika mtandao wa YouTube, imepata zaidi ya viewers 681,000, lakini imepata zaidi ya likes 19,000, imepata dislike 1300, ikiwa imemaliza wiki mbili katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2, lakini ngoma hiyo haipo kwenye trending tab hapa nchini Tanzania, na ngoma hii inafahamika kama Anajikosha. Ebana, kikubwa ambacho inabidi ukifahamu tena Harmonize, ilikuwa ni siku ya Disemba 30, siku tulivu kabisa. Harmonize aliamua kuwa surprise mashabiki zake na ngoma ambayo inafahamika kama Wapo, ambayo this time around watu wengi wanadai kwamba ndio ilichomoa betri mpaka kuleta jina la Nyange. Ilikuwa vipi Harmonize siku hiyo ya tarehe 30 Disemba 2020, Harmonize aliwa surprise mashabiki kwa kuachia ngoma ya Wapo na kuweza kuiweka katika YouTube channel yake ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2. Na ngoma hiyo mpaka nazama nyuma ya kipaza sauti ilikuwa imepata likes zaidi ya 46,000, imepata dislike 2900, lakini imekaa namba 49 kwenye trending tab ya ngoma zinazo trend hapa nchini Tanzania, huku ikiwa imetazamwa na watu zaidi ya 2,357,606 kwa muda wa wiki mbili ambao imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize. Na kikubwa ambacho inabidi ni kusanue pia, licha ya kwamba Harmonize this time around anazidi ku break the internet na issue zake tofauti tofauti, ikiwemo ya kumwomba msamaha Kajala. Je, Harmonize na Kajala wameanza lini mapenzi? Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize amekuwa akikanusha tetesi za kudai kwamba yeye yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Kajala. Na kwa mujibu wa Harmonize amekuwa anadai kwamba mwanadada Kajala ni kama dada yake, kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu na dada yake wa kazi ambaye anafahamika kama Ramata.
Na sasa kikubwa ambacho inabidi nikusanue nacho this time around ni kwamba imeweza kuwekwa wazi, kwa sababu Harmonize kama nilivyokuambia kwamba ameweka status na kulilia penzi la Kajala. Inasemekana Harmonize akiwa Zanzibar kuna msichana ambaye ameonekana naye katika Hotel Verde, yani ameonekana akibang bang, akila bata, akila yacht life na huyo mdada huko Zanzibar. Sasa mwanadada Kajala amekuja akashtukia mchongo mzima, na mwanadada Kajala ameona issue hiyo imeweza kumkela na kaamua aweze kuvunja penzi na mtu mzima Harmonize, wengi wakipenda kumuita Alrajabu Abdulkahari kwa majina ambayo alipewa na wazazi siku ambayo amezaliwa siku ya Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi, Tandahimba, Mtwara. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, Harmonize akaona bora aitumie status WhatsApp kama platform ya kuweza kumfikishia ujumbe mpenzi wake huyo ambaye anafahamika kama Kajala. Tunafahamu kabisa kwamba Kajala ni mama wa mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Paula, na Kajala alimpata mtoto huyo akiwa na producer wa muziki wa zamani na si mwingine ni mtu mzima P-Funk Alfan Majani, producer kutokea katika studio za Bongo Records. Huku zikiwa zinaendelea mbilinge mbilinge za mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na baba yake, na imeshawekwa wazi kwamba mzee Abdul si baba yake. Harmonize yuko ameweka kambi Zanzibar kwa ajili ya kurekodi video. Kwa ajili ya kurekodi video zake ambazo this time around ameweka makazi yake Hotel Verde. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia kutokea katika upande wa pili ni upande wa record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz King, sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukimfahamu kama Nasibu Abduli kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around tutakuwa tukimfahamu kama Diamond Nyange kutokana kwamba imeweza kudeclare wazi kwamba mzee Abdul si baba yake na Diamond Platnumz. Sasa this time around mtu mzima Zuchu, mwanadada Zuchu, moja kati ya kina dada ambao wamejikita sana katika nyimbo za mapenzi, mapema leo ameweza kuachia mkito mkali ambao unafahamika kama Sukari. Sasa Sukari ni moja bonge la audio ambayo imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Zuchu ambayo ina zaidi ya subscribers 667,000 ikiwa imetazamwa na watu 118,000, lakini imemaliza masaa 8 katika mtandao wa YouTube na imepata likes 9,000 na dislike 334, kitu ambacho si cha kawaida. Sasa kikubwa mtazamaji wangu ambacho nategemea utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ukishaona maandishi hapo chini yameandikwa subscribe na ni mekundu, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media ambayo utakuwa ukipata infotainment zote kale ambazo tukizi unlock ambazo zinafanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kikubwa nisisahau kumshukuru mtu mzima MJ ni Makaka, mtu mzima Isaac Esau, Zelneo Kagusu, Elias Sospita, lakini Kevin Charles, Frank Francis ni watu ambao tumekuwa tukiona support yenu kupitia kwenye comment section. Mmekuwa mkilike, mkishare na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media. Tunategemea maoni yako na maoni yako ukishaweka tunakujibu muda huo huo. Boom shakalaka.